Moja. Nasema hivi, kwa ukubwa wa mwalimu wa Simba Sports Club katuchezeshea aina tatu ya mifumo. Ndio ukubwa wa mwalimu, ukubwa wa Simba na ukubwa wa mwalimu. Aina ya mifumo mitatu, dakika 45 kipindi cha kwanza, dakika 15 kipindi cha pili. Katutolea Kibu Denis, katuingizia Ngoma, alafu katuingizia na Charles Ahoua. Narudia tena, mwalimu wa Simba kaonyesha ukubwa wa Simba Sports Club. Ipi? Kamtoa nani? Kamtoa Kibu D dakika 15 za mwisho, alafu akaingia Charles Ahoua. Baada ya kuingia yeye sasa akaingia na Ngoma, wakaimarisha hii sehemu ya nyuma. Hapa mbele ikabaki sasa Barua akipata mpira lazima afunge au Ateba. Maana Ateba sasa hivi anaitwa international. International Ateba. Alimfunga goli zuri, mwamuzi sio kwa sababu gani kakataa. Bonge la goli lakini kakataa goli.
Kiupande wako ile ilikuwa sio offside.
Sio offside, ilikuwa goli zuri kabisa lile kafunga. Kwa hiyo siku hii ya leo mwalimu katuonyesha ukubwa wake na ukubwa wa Simba Sports Club. Kwa taarifa yenu, ndio mechi ambayo inafuatiliwa barani Afrika peke yake. Simba anacheza shirikisho, lakini ndio mechi ilikuwa inafuatiliwa bara la Afrika zima. Maana yake nini? Simba ni timu ya saba kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo ilikuwa inafuatiliwa na watu wengi bara zima la Afrika. Kwa hiyo leo tumeingia makundi, hatukuingia makundi kwa kubahatisha. Tumeingia makundi maana sisi ni timu kubwa barani Afrika.
Mchungaji, leo Fadlu alikuwa bora sehemu gani?
Yeah. Nani?
Mwalimu leo alikuwa bora sehemu gani?
Mwalimu alikuwa bora kwa aina ya mbinu alizoingia nazo kwenye ukuzuia upande wa viungo na upande wa washambuliaji. Yeye hii plani alizokuja nazo na sisi jinsi tunamwazia washabiki tumelalamika sana kwa nini ametoka nani Kibu Denis. Lakini mwalimu ameingia kimbinu zaidi. Kimbinu zaidi kwamba azuie, kapata ushindi, likitokea la kutokea tunashinda. Kwa hiyo leo tumepata goli tatu barani Afrika, tumefurahi zaidi. Na bara Afrika sasa hivi wanasema timu wanayojua barani Afrika leo imeshinda Simba Sports Club ambayo imebaki barani Afrika ya.
Mgeni rasmi umemwona?
Ya Kagoma kama kawaida yake, sio mtu wa doubt tena. Kagoma ni kitu ambacho anakionyesha kitu kikubwa. Maana Kagoma sasa hivi ndio mchezaji ambaye atakuwa tegemeo ndani ya national team. Hata Barua atakuwa mtegemeo ndani ya nini? Ya national team kwa jinsi tulivyowaona siku ya leo. Mpaka Kijiri. Mbaya zaidi kuna kipa huyo sitaki kumsema.
Nani?
Huyo kipa sitaki hata kumzungumza.
Sema hata kidogo.
Ni kipa wa peke yake barani Afrika. Kanitolea goli. Goli kwa naenda kanitolea. Yule ndo anaitwa Musa nani?
Musa Kamara. Spider.
Bwana, kuna kazi tena mpaka leo baki mpaka hapa.
Spider.
Tupigeni Simba makofi jamani. Pigeni makofi Simba siku ya leo.
Elie Mpanzu kaonekana juu kwani pale.
Simba wafanye kumara. Au ni moto mwingine ambao unakuja. Huo ni moto ambao ni shadogo utaingia ndani ya Simba Sports Club. Simba itakliki barani Afrika, hakuna mtu ataweza kuizuia Simba Sports Club. Hao waliobaki hao walikutana na watu ambao washajifia. Watu washakufa. Sisi tumecheza na timu ambayo inahitaji nini? Inahitaji matokeo na timu nzuri. Imefungwa kwa kiwango, imefungwa kwa uwezo wa mwalimu, imefungwa kwa mbinu mwalimu aweze kuja nazo ndani ya Simba Sports Club.